Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa Jamal Islam TV, tunakaribisheni tena katika studio yetu kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu ambavyo tunawapeni kila siku, ambacho ni kipindi cha Jamvi la Nasaha. Bila shaka moja kwa moja ukitazama mbele yangu tuna shekhe wetu Sheikh Jamal Swaleh, na imani kwamba tumemzoea akija hapa na kutupa burudani ya nafsi ambayo ni ya kutuelimisha sana katika dini yetu hii ya Uislamu. Na leo tumerudi tena katika hali ya kutoa kipindi chetu cha Jamvi la Nasaha. Kwa hiyo tunakuombeni muweze kutufuatilia sana, bi maana ni nasaha ambazo zinatuelimisha sana katika jamii yetu hii ya Uislamu. Moja kwa moja tunamkaribisha shekhe wetu kwa mara nyingine. Karibu tena shekhe wetu katika studio yetu ya Jamal Islam TV.
Asante sana, mnashukuriwa.
Naam. Watazamaji, nadhani leo mada ambayo tutaweza kuitembelea hasa tunatazama, huwa tunatazama sana kitu ambacho kinasihi katika jamii yetu, ndicho tunakuleteeni hapa ili tuweze kupata mazingatio ima mafunzo na kutokana na maswali ambayo tunakuwa tumeulizwa na maombi ambayo tunakuwa tumeombwa na ndugu zetu kwamba tuwanufaishe ima tuwaelimishe katika jambo hili. Kwa hiyo swali letu la kwanza shekhe wetu kwa siku ya leo tutalenga vijana kule kule katika vijana, kwa sababu ndo hususan ukitazama ndo jamii yetu inakwenda na vijana. Na swali ambalo tutalizungumzia ni swala la utandawazi. Bi maana ukitazama utandawazi kwa sasa umekuwa ni mpana sana, umekuwa ni mkubwa sana, bi maana mpaka inapelekea kwa vijana wanakosa mwelekeo ima wanakosa lipi la kufanya kutokana na utandawazi ambapo umefikia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapelekea tunakosa tufanye kitu gani. Kwa hiyo katika hili tungependa kupata nasaha zako kidogo, labda unatunasihi nini kutokana na hii hali ya utandawazi ambao umepelekea mpaka sisi tunakosa mwelekeo wa kufanya kitu gani. Karibu sana.
Nashukuru.
Naam.
Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Ni kwamba
Sallallahu alaihi wasallam.
zuri, mada ni zuri, ni kweli, hakuna anayelipinga hilo.
Ndio.
Utandawazi ni changamoto kubwa sana kwa vijana.
Naam.
Changamoto kubwa sana kwa vijana, lakini narudi kule kule mwenye sababu zetu, kijana kuto kujitambua.
Ndio.
Kila kitu kinakuja kwa kitu si tatizo, lakini kujua hichi kitu natembea nacho vipi.
Ndio.
Unaona, hichi kitu mimi kama mimi nakwenda nacho vipi? Unaona, kuja kwa kitu si tatizo. Unaona dunia tumo ndani yake, Bana Ramadhani, sio ile sawa.
Ndio.
Huu ni ulimwengu mwingine, sio ule. Wewe mlikuwa bado hamjawepo labda zama hizo na nini. Sisi tunadiriki misikitini swala za Ijumaa na hivyo, wazee wanakuja kurekodi hotuba ya shekhe, redio kubwa inawekwa kwenye meza ya shekhe pale, kiasi ambacho hata uso wa shekhe tena hamuoni, amefunikwa kwa redio. Unaona shekhe? Na yule mzee mara mnafuata hotuba, mmehamasika vizuri, inawavuruga ile redio ile, unaona zile nani zake zinapanda, maana dakika 30 ule mkanda umejaa, inamuomba aje afinye pale, ageuze, aweke, afinye tena, ndio nani iendelee.
Ndio. Ndio. Uko umejaa. Ugeuze aweke mwingine.
Unaona haya ulimwengu ule.
Ni kweli.
Leo si uko sofa ya 7 kule, ni simu lako tu unaweka tayari, shekhe unamkokota kule.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaona shekhe, ulimwengu ni mwingine, ulimwengu ni mwingine. Leo ukitazama si ilikuwa kwa walevi, Mwenyezi Mungu akinge vijana wetu na tabia ya ulevi.
Allahumma amin.
Ilikuwa ulevi ni bia chupa kubwa sana na hivyo. Leo ni kakopo kadogo tu, hii na pombe hiyo.
Kadogo sana.
Na kwa faida watazamaji, nyumba zetu nyingi zile unakuta mtu anaka milango mitatu anasema hapa nitapangisha, huyo anakuja kupanga kwa sura ya duka, lakini ukakuta duka zetu nyingi mtaani wanauza pombe sasa hivi bila kujijua. Unajua hilo sheikh, ni mada nyingine hiyo.
Ndio.
Ukakuta mle mnauzikana pombe kwa njia nyingine, wewe unaona ni makopo makopo tu, labda imekaa kama soda soda hivyo na nini hivyo.
Una zako habari.
Na vijana anachukua ile, angekuja na ule ulimwengu bia kubwa nyumbani shari na wazazi, lakini kakopo kake kadogo, na labda mko mnazungumza amekaweka kwenye meza pale.
Shari. Ndio, zenu.
Mzee huko muulimwengu ule, wewe unajua pombe hiyo. Unaona, usiku anatumia.
Ni kweli.
Asubuhi unaamka unakaa unaita Selemani, Selemani swala. Selemani msikitini umuoni, kalala kalewa, Selemani kalewa.
Hayupo
Unaona shehe wangu eh?
kuliko hata yule ambaye angetumia lile kubwa.
Sasa ni ulimwengu mwingine huu tumo ndani yake. Wazazi inawaomba kuwa na akili kubwa.
Ndio.
Unaona ni dunia nyingine tumo ndani yake. Sawa sawa.
Ndio.
Sigareti si labda kinani tabu lakini unakuta vijana kwenye chumba fulani wamekaa, utakuta viato vingi mlangoni. Wewe unaweza sema humu jamani, wanaswali humu, mbona viatu mlangoni? Wamo humu vijana wanakokota shisha.
Subhanallah.
Unaona shehe, jasho zimewatoka, macho yameiva humo. Shisha wako wanakokota.
Na hilo limetandaa sana katika nani sana hilo.
Ni mada zingine hizo shekhe wangu, limetandaa kwa kiasi kikubwa, vijana wanaharibika kwa kiasi kikubwa, wamo humo, swala zote zitapita wala hakuna cha swala, wapo hapo.
Naam. Ndio.
Unaona, aha, ulimwengu. Nikirudia kwenye utandawazi kule umezungumza leo, utandawazi huo huo, si kila kitu leo ni online.
Ndio.
Ninataka kununua chombo labda kamera kwenye studio yetu, ninaitafuta kwenye masoko online na ninaweza inunua na ikanifikia hapa, na mimi sijasafiri kwenda kuifuata kule. Nimeinani online na nikatizama sampuli ninaitaka na bei tofauti, maduka tofauti, nchi tofauti, na nikaiagiza ikatoka kule ikaja online.
Ndio.
Unaona utandawazi unakuja na faida zake na una mahasara yake pia.
Makosa yake.
Utandawazi sawa, miongoni mwa hasara zake hizo online hizo.
Ndio.
Bana Ramadhani, sijui unanifuata vizuri.
Ndio. Nakupata vizuri. Nakupata vizuri.
Miongoni mwa utandawazi online, friji online, kamera online, aina fulani ya saa ninainunua online. Sasa hatari zake, hata mchumba shekhe unampata online. Hata binadamu amekuwa kama bidhaa. Maana online shekhe, ingia online unawapata wachumba humo online.
Anatolewa huko
Kuna watu wanaoana walipatana huko online ndo walionana
wanao na hata katika ndoa inapita huko huko online.
online. Wewe unategemea mbele nini shehe? Huoni maajali mengi tu. Maajali mengi tu.
Eh.
Na labda online hiyo, mama huyo Lubumbashi, mume huyo yuko Brazil online.
Mm. Ndio.
Tayari anasema ninampandisha sasa mwenzangu, ndoa tayari, anakuja Brazil, uwanja wa ndege.
Mm.
Hujaziona talaka zinafia hapo hapo uwanja wa ndege?
Ndio zipo.
Kumbe ndo huyu niliona online. Ni yeye au sio yeye?
Basi ni kweli.
Unaona shehe? Mume anaripuka, anarudia nyumbani, anamwacha uwanja wa ndege.
Naam.
Bwana, ndoa za online. Maana tumefika mbali sana, utandawazi una mambo yake mengi na vurugu zake nyingi sana, kiasi ambacho hata mama anasahau heshima yake, anajiuza online.
Mm. Mm. Ndio.
Nimeolewa kwa njia ya mitandao online. Wewe unategemea nini? Wewe si umekuwa kama friji tu, kama kamera gisi inaombwa online na wewe unaombwa online.
Mm.
Wewe unatafutwa, ni mtu una heshima zako, ni binti una heshima, unatafutwa nyumbani, unatafutwa hivi na kadhalika na hivyo.
Ndio.
Ndio binti anakwenda na nini? Mazingira ya heshima. Kitu kikianza mwanzo vizuri na mbele, Allah anafanya nini?
Mm.
Allah anakibeba.
Naweka baraka. Ndio.
Online. Changamoto hizo za mambo ya utandawazi.
Mm. Ndio. Mm.
Imekuwa binti yako hakuna ule ulimwengu tena leo.
Mm.
We Maisara, wewe Ramla, sitaki na nini kumuona yule kijana hapa.
Mm.
Imekuwa safari ya tatu inakuja na mkuta hapa nyumbani, sitaki kumuona, ndio iwe mwisho. Huyo ulimwengu upo tena leo?
Hamna.
Kijana umpati pale. Yeye anazungumza na mwenzake tena, anamwambia weka video call. Na yuko hapo hapo, si yuko chumbani kwako we mzee umekaa barazani, yuko chumbani, yuko video call.
Ndio.
Unaona, wewe kijana hutomuonaga pale. Lakini labda utachona wewe, utaanza kuona utapika tapika tu na ujauzito, mimba hiyo.
Ndio.
Sawa. Hii lini wewe mwenyewe unashangaa na mama yake wewe? Iba wewe ndio uko na ubinti hapa, haya mambo toka lini? Unaona online sheikh.
Mm. Allahu akbar.
Online.
Ni mambo mapana sana, changamoto hizo za utandawazi. Mada tete sana hiyo online.
Utandawazi inapelekea mtu, inawezekana hata mzazi amekaa na muona mtoto wake ametulia, mtoto wangu labda huyu hana sifa mbaya, kumbe kila kitu anakimalizia ndani humo, anakuharibikia bado unamuona yuko hapo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ronaldo shekhe, anasema Ronaldo.
Ni kweli,
Matatizo makubwa online, utandawazi.
ni kweli.
Sasa inabidi kunani kutembea na hivyo vitu vizuri zaidi.
Mm.
Ndio maana mimi kuhusu mada hiyo nikaona studio yetu tutakuwa na kipindi musalsal, maana kinaendelea endelevu.
Mm. Mm. Mm.
Tunakwenda namba 1, 2, labda tukafika 10, 15.
Sawa sawa.
Unaona, lakini wanakwenda wanafata tabaka kwa tabaka. Ni
Mm.
kipindi kitabu chetu,
Mm.
hicho. Unaona, Tarbiyatul Auladi fil Islami, malezi ya watoto katika Uislamu.
Ndio.
Unafuata Sheikh.
Sawa sawa.
Hichi ni cha doktora anaitwa Abdallah Nasih Alwani.
Sawa sawa.
Tarbiyatul Auladi fil Islam ni vitabu viwili, namba 1 na namba 2.
Mm.
Umo mko malezi kamili ya Kiislamu shekhe, toka uchumba mpaka kuzaa mpaka mtoto kukua mpaka kunani, malezi ya Uislamu.
Mazuri sana. Naam.
Alafu hapo mzazi atajitazama, hivi kweli mimi nalea?
Mm. Naam. Labda hapo kidogo ningechangia labda kwa kutaka labda pendekezo.
Unaona shekhe?
Nadhani hii mada ambayo unaizungumza ni mada nzuri sana ambayo ukitazama jamii kweli imeharibika kutokana na utandawazi, na jambo la kurekebisha ni kitu kama hichi ambacho tunakiona hapa. Kwa hiyo nadhani katika hili pia wazazi watachangia kupata mafunzo pia tofauti tuna labda vijana peke yao.
Wazazi watahusika sana.
Ndio.
Ndani ya kitabu hicho wazazi wamo sana sana shekhe.
Mm. Ndio.
Sana. Unajua wazazi wana mchango mwingine mkubwa wa mambo kuharibika kwa kiasi kikubwa.
Mhm. Ndio.
Mathalan, nikupe mfano.
Ndio.
Mmezaa mtoto, wewe ni baba na kuna mama, watoto wenu ndio hao.
Mm.
Juma mtoto wenu ametatizo, haendi vizuri Juma.
Mm. Ndio.
Baba, si una haki ya kumkaripia Juma na kumweka Juma sawa?
Ndio.
Baba ukisema kosa la Juma, mama anapanda juu mbele ya Juma yule yule, wewe naye na kunikerea watoto na hivi mbele ya Juma yule yule.
Mm.
Unaona, yamo ndani ya kitabu hicho.
Unampa nguvu mtoto. Sawa sawa.
Maana mtoto anafika anaona hapa nyumbani baba ni shaitani, mtetezi wangu ni mama.
Shaitani. Sawa sawa.
Unaona hao wazazi hao. Maana imekuwa leo ni competition, maana mama anavutia upande wake na kuwaonyesha watoto baba yenu ni Firaun, baba yenu shaitan, sina raha, kero nyingi, mateso na hivyo vile vibaya vibaya ndo anawatwisha watoto.
Mm. Mm. Ndio. Naam.
Maana wamuelewe baba kwa sura nyingine.
Sawa sawa.
Umekushaona? Kwa hiyo ni mada yetu ambayo na wazazi itawagusa.
Naam.
Hata kama Juma angekuwa hahusiki na ile tatizo la baba kumkemea kiasi kile, lakini mama wewe onyesha kumsapoti baba, halafu ndani kule ndio utamwambia, lakini baba Juma ulivyokwenda sivyo, ungeanza kuuliza Juma ni 1 2 3 na hivyo.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Unaona, unamweka mzee sawa ndani, lakini kumkomoa mzee pale pale mbele ya Juma, hii mnarithisha watoto kuwa kinyume na baba yao.
Naam. Mm.
Unaona, kwa hiyo ni kitabu chetu ambacho na wazazi kitawalenga.
Kweli.
Kuna mambo mengi wazazi wanazaa, lakini wengi wazazi wanajikuta wamezaa watoto wenzao.
Kizuri sana. Naam. Kweli kabisa.
Maana baba mama na wao ni watoto, kisha wamemleta mtoto mwenzao, maana hawajawa na upeo wa kumsafirisha yule mtoto kufikia kuwa yuko sawa.
Mm. Naam. Mtoto. Naam. Kwa kweli nadhani hata kwa watazamaji kuna faida mbili wamezipata hapa.
Ndio,
Kunako swali letu lile la kwanza, alafu ni kama vile kuna kaofa ambako shekhe wetu ameweza kutupa cha kutuendelezea hii mada kwa kupata hizo episode ima haya mafunzo ambayo tunayoona ya kitabu chetu.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo na imani kwamba kwa kweli watazamaji tukae tu kwa kuwa tunasubiria hili jambo, kwa sababu ni jambo lizuri sana.
ndio.
Ukitazama kwa kweli tumeharibikiwa na jamii, hasa kwa watoto mpaka kwa wazazi. Ndio maana nikapendekeza hili jambo kama litakuwa linawagusa wazazi, basi itakuwa ni jambo lenye kupendeza sana. Tunakushukuru sana shekhe wetu, na Tunakutakia kwanza afya njema ya kuendeleza kutupa nasaha kama hizi nzuri.
Sote amin, sote amin,
Zinatufunza mengi sana kwa kweli. Kwa kweli Allah azidi kukupa afya iliyokuwa njema.
sote amin.
Acha tukome hapa kwa siku ya leo katika jamvi letu la nasaha, lakini tukikuombeni muweze kufuatilia nasaha zetu. Nadhani tutakwenda tunawapa habari siku zitakavyozidi kwenda. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV bora. Jamal Islam TV.